Mungu,
Ikasa. Ikasa.
Nguvu za Mungu zilizopotea.
Saidie Bwana, utimize mpango wako Bwana.
Naomba uwe na utulivu sasa, unisikilize,
Hakutakuwa na maana bila kutimiza mpango wako.
unisikilize, usiombe lolote, unisikilize. Kama unaomba, omba moyoni, unisikilize neno hili. Niliwahi siku moja kusimama hapa, Mungu alinionyesha kwamba anaanza na madhabahu. Anaanza na madhabahu. Anaposema na madhabahu, anaanza na watumishi wa Mungu. Mungu akaniambia, George, usipokaa vizuri na kupiga. Anasema naenda kuanza kupiga kuanzia madhabahuni. Wanaesimama madhabahuni hawataweza kuhimili ule moto ninaoshusha, iwe ni mhubiri, iwe ni mwimbaji, iwe mtu yoyote. Mungu akaniambia ni wakati wangu wa kushughulika na kanisa, naliandaa kanisa. Sasa hili jambo nimekuwa nikiliombea, nikamuuliza Mungu, kwa nini sasa unataka kupiga? Ananiambia watu ni wakaidi, kwa hiyo nashusha nguvu zangu ili wanione mimi ni Mungu. Anaambia mwanadamu huwezi kumbadilisha, ni mimi tu peke yake ndo naweza kumbadilisha. Sasa niliporudi nikawa naendelea na nimehubiri ujumbe huu kwa habari ya nguvu za Mungu tu. Nilipozunguka Kongo kwenye makanisa mbalimbali, nimegundua robo tatu mpaka Uganda watu hawajajazwa Roho Mtakatifu. Nimekutana na wachungaji wamekaa miaka 15 15, hajajaza, hajawahi kunena kwa lugha. Na hii Mungu ndo akaniambia hii ndio hali ya kanisa la siku za mwisho. Mtu anasikia wito lakini hajakubali kumruhusu Roho Mtakatifu. Hata wakati ule nafanya mafunzo pale nikasema haiwezekani, huwezi kuwa mchungaji hujajazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Sasa Mungu akaniambia kama wachungaji hawajajazwa Roho Mtakatifu, unategemea washirika itakuwaje? Mtu anaenda tu kusoma theology, anapata elimu na ufahamu, lakini nguvu hana. Unategemea kanisa litakuwaje? Na ndio tulionao wengi leo. Wengi wanasema nimeitwa naenda Bible college, lakini hana roho. Anaambia nimekuleta huku Kongo kwa makusudi, kuleta mabadiliko, tengeneza watumishi watakaoleta, kwa sababu ndani ya kanisa unapokuta wanakwaya, waimbaji mpaka wa madhabahuni wanafanya uzinzi, wanafanya uasherati. Sasa tumeshafika kipindi cha kunyamaza, tumwachie Roho Mtakatifu afanye kazi. Yaani unakutana na shuhuda za ajabu. Nikasema Mungu tusaidie. Kwa hiyo Mungu akaniambia ni wakati wa kulijilia kanisa. Sasa nilipokuja hapa, binti yangu mmoja wala sikutegemea, akanifuata akaniambia, mchungaji, nimeona radi napiga watu madhabahuni. Anasema baadaye wakawa wanakimbia. Ananiambia nimeona radi napiga watu madhabahuni. Nikamwambia binti yangu, nilishawahi kusema, ananiambia nimeona mpaka watu sasa wakawa wanakimbia, wanaogopa madhabahu. Na ndicho kinachoenda kutokea. Siwaambii kuwatisha, sasa hivi ni moto. Yaani Yesu sasa hivi anarudi kulitakasa kanisa. Kwa hiyo tukae mkao wa utayari. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa wapendwa? Tukae mkao wa utayari. Sasa ili tuendane na huo moto, turudishe nguvu za Mungu. Kwanza, jambo la kwanza tujifahamu sisi ni wanadhiri wa Mungu. Yaani Mungu ameamua kututenga kwa ajili ya kazi yake, kwa ajili ya ulimwengu. Mnadhiri ni mtu aliyetengwa kwa kazi maalumu ya Mungu. Wewe na mimi tumetengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu ya ulimwengu huu. Yaani wewe kuokoka kwako ni barua, wewe ni kuokoka kwako, wewe umesababisha wengine wamjue Yesu. Kwa hiyo umetengwa na mambo mabaya, umetengwa na machafu, umetengwa na dhambi. Kwa hiyo wewe umetengwa, ni chombo cha Mungu. Mnadhiri.
Bila watoto. Lakini tunaona jinsi Mungu alivyomtokea Manoa na kuahidi kwa ajili ya uzao wake. Na Mungu akasema huyo mtoto atakuwa namna gani. Sasa ukisoma historia yake ina maana kwamba Mungu huwa anatuchagua tangu tukiwa tumboni mwa mama zetu. Mimi sikujua hilo, nilikuja kujua baada ya kuokoka. Yaani baada ya kuingia jeshi la magereza nikawa mkufunzi kule. Sasa nikawa nakataa wito, nasema siwezi kuacha kazi. Ananiambia, George, unafikiri hii kazi ulipata kwa akili zako? Ni mimi nilikuwa nyuma ya mambo, pamoja ulikuwa hujanijua, lakini mimi nilikuwa nyuma yako. Yaani hata pamoja na ubaya mtu anayofanya, lakini Mungu anakuwa na mpango na huyo mtu hata kama anakosea. Yaani ina maana hata kama unakosea, unamkosea Mungu, lakini Mungu ana mpango na maisha yako. Akaniambia sikukuleta huko kwa bahati mbaya. Nimekuleta huku, ni mimi ndio niliyesababisha, pamoja ulikuwa hujanijua, lakini nimekuita. Haya uliyokuta magumu na nini, mimi nilikuwa nyuma yake. Yaani hata kama unakutana na magumu, Mungu anajua na mwisho wake uko wapi. Hakuna mtu atakayezuia makusudi ya Mungu juu yako. Hakuna. Hakuna. Nataka nikwambie, hakuna mtu atakayezuia makusudi ya Mungu juu yako. Atakayejitahidi kuzuia anapigana na mpango wa Mungu na Mungu. Naomba ulijue hilo. Kila mtu amewekewa bajeti yake, kila mtu amepewa mpango wake, kila mtu na viwango vyake, kila mtu na viwango vyake. Tunatofautiana, ni kama vidole hivi vitano. Hata kubarikiwa tunatofautiana, kila mtu na namna yake. Kwa hiyo ukiangalia maisha ya Samson, Mungu alimtenga tangu tumboni mwa mama yake. Alitengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na masharti aliyoko tunaelewa, asinywe nywele, asinywe mvinyo, alafu asichukue mwanamke nje ya Waisraeli. Lakini unaweza ukaona shetani alivyobuni mpango wa kuharibu maisha ya Samson. Alivikwa nguvu za Mungu, akaanza kufanya maajabu. Nilikuwa natafakari siku moja, hivi inakuwaje mtu mpaka anafunga mbweha 300? Ina maana nguvu ya Mungu ilikuwa inakusanya mbweha, sio kitu cha kawaida. Kiakili nakataa. Ukitafakari yale maandiko yanasema mbweha 300. Ina maana upako, nguvu ndio inakusanya watu. Kuwapiga watu 1000 mtu peke yake. Samson. Na nilikuwa natafakari, huyu amelelewa maisha ya kawaida, hakwenda Bible college ya aina yoyote. Samson alikuwa na nguvu ya Mungu. Hakwenda chuo cha Biblia kama tunavyoenda leo. Lakini Samson alikuwa na nguvu. Ndicho ambacho Mungu anazungumza mchana wa leo. Tumepoteza kanisa ile nguvu, na ndio maana tunatumia ufahamu mwingi, tunatumia muda mwingi, tunasumbuka sana kwa sababu tumeacha kitu cha thamani. Mungu atusaidie. Nilikuwa natafakari, sauti inaniambia, George, ni wapi Samson? Mimi nilivika uweza. Samson alikuwa ni mtu wa kawaida kama mimi na wewe, lakini Mungu aliweka nguvu zake. Akaniambia kanisa limepoteza nguvu. Ujanja mwingi, ujuaji mwingi, tumepoteza nguvu. Ndio maana tunahangaika. Sasa alipokosea, na ukisoma Biblia ya Kiingereza inazungumza vizuri, ile Mwanzo 16, ile Waamuzi 16 mstari wa kwanza inasema Samson alilala na kahaba usiku kucha. Yaani mtu ameokoka alafu anakesha usiku kucha na mwanamke, na haya yapo yanafanyika kanisani. Alafu kesho yake anaenda madhabahuni, anahubiri, anaimba, alafu amekesha kwa malaya, kwa kahaba. Hayafanyiki, yanafanyika. Ingiza uzoefu kwenye mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho hayana uzoefu, ni kila siku lazima tuwe wanafunzi, maana mbinu za shetani ni mpya kila siku. Sasa kilichotokea ni kusoma hiyo Waamuzi 16, nielezee hiyo Waamuzi Kwa kahaba, nguvu zimetoka. Maana ukifanya dhambi nguvu zinatoka. Yaani dhambi ni kinyume cha, tunasema dhambi ndio adui mkubwa wa nguvu za Mungu. Wewe soma Biblia vizuri, Mwanzo, Adamu na Hawa walikuwa na nguvu ya Mungu. Walipoumbwa walikuwa na nguvu ya Mungu. Baada ya nguvu kutoka, ukisoma ile Mwanzo sura ya 3 mstari wa 7 inazungumza baadaye nguvu zilipotoka wakajificha. Ina maana nguvu zinapotoka mtu hana ujasiri, hata ukimwangalia usoni hawezi akakuangalia mtu. Ukimkazia mtu macho, mtu aliyetenda dhambi hawezi akakutazama. Alafu anajitenga na ushirika, anajitenga na kanisa. Akina Adamu na Hawa walijitenga na ushirika na Mungu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Samson. Akasema hapa Bwana, wakaamsha Bwana, Wafilisti wanakuja, akafikiria ndio siku zote. Wakamshika, tunaelewa hiyo historia, sizungumzi sana. Anasema wakamkamata, jambo la kwanza. Unajua ukitokwa na nguvu ya Mungu, shetani anachokifanya cha kwanza ni kukukamata. Anakukamata kwenye ulimwengu wa roho. Biblia husomi, kuomba huombi, kufunga hufungi, kuhudhuria ibada ndio majanga. Yaani matokeo ya nje haya ya watu kutokuja kwenye ibada, kwenye mikesha, ni matokeo ya kuondokewa na nguvu za Mungu. Kwa sababu shetani anachokifanya, anakukamata kwenye ulimwengu wa roho. Anajua kwenye ulimwengu wa roho ndio kwenye hatima ya maisha yako. Unajua kwenye ulimwengu wa roho ndio kwenye hatima ya maisha yako. Yaani matokeo ya nje ya kwako ni matokeo ya kwenye ulimwengu wa roho. Kila kitu kinafanyika huko. Mambo yote yanafanyika huko. Kila kitu kinaratibiwa huko. Hakitokei kwa bahati mbaya. Kwenye ulimwengu wa roho ndio kwenye hatima ya maisha ya mtu. Kwa hiyo ukimwona mtu tabia alizo nazo, shida ni kwenye ulimwengu wa roho. Wakamkamata Samson. Walipomkamata wakaona, hey, huyu tumue macho, tutoboe macho. Unajua nilikuwa naangalia wafalme wa zamani walichokuwa wanafanya wakikamata maadui zao. Nilikuwa naangalia historia kipindi kile cha kina Yeremia, Senakeribu alipokamatwa na Nebukadreza akatobolewa macho. Ndio silaha kubwa ya wafalme wa zamani, na ndio silaha kubwa anayefanya shetani kutoboa macho watu wasione, kwa sababu kwenye macho ndio kwenye hatima. Afadhali ukate mkono lakini sio macho. Maana ukiwa macho unahitaji msaada, lazima utashikwa mkono. Unaona? Yaani kila mahali utapeleka, utafanyishwa kila kitu kwenye macho. Ukikata mguu utaona na utafanya vingine, lakini macho. Kwa hiyo walikuwa wanatoboa macho, wakasema huyu atatusumbua huyu. Toboa macho, pofua macho, wakapofua macho. Walipopofua macho wakamfunga, anasema kwa minyororo. Kwa hiyo shetani anachofanya anakukamata kutoka nguvu, alafu anakutoboa macho ya kiroho, alafu anakufunga. Sasa hii kufungwa iko pande zote. Unaweza ukafungwa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa matokeo yake kwenye ulimwengu wa roho mpaka huku. Sasa athari yake ni hii kwamba ukiathirika kwenye ulimwengu wa roho mpaka kimwili, shughuli unafanya haziendi, kazi unafanya haziendi. Yaani watu tunalalamika kuomba, lakini shida ni kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu nguvu zimetoka. Sasa tumekamatwa huko, alafu watu wamekamatwa, wameng'olewa macho, alafu wamefungwa huko, alafu wanasagishwa ngano, wako Gaza. Muulize jirani yako, mwenzangu, Gaza hiyo umeikwepa? Kusagishwa ngano ni mateso. Unaweza ukakuta umeokoka tangu Januari mpaka Desemba, ni kilio na mateso, haufurahii maisha ya wokovu. Sisemi kwamba hakuna mateso, lakini sio mpango wa Mungu tudumu kwenye mateso. Tunajitakia wenyewe. Sasa Samsoni baada ya kusaga ngano kwa miaka yote, hajasema ni lini, ametobolewa macho, amejua kwamba nimekosea, ni mimi ni mnadhiri wa Mungu. Akasema, Mungu, siombi kitu kingine, wala siombi fedha, wala siombi dhahabu. E Mungu, nikumbuke. Kwanza, jambo la kwanza, toba. Nguvu za Mungu hazirudigi hivi hivi. Baba, nijaze nguvu, nijaze Mungu. Nguvu za Mungu zinarudi kwa toba. Mimi naeleza Waamuzi 16. Jamani, mnanielewa? Sasa tuende kwenye andiko letu.
Mfupi tu. 16 mstari wa 28 ndio sasa nafika kwenye kipengele hicho. Samsoni akamwita Bwana akasema, Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba ukanitie nguvu. Unasikia hilo neno? Ukanitie nini? Nguvu. Na kuomba mara hii tu, Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Samsoni akamwita nani? Bwana. Akasema, Bwana Mungu unikumbuke. Hiyo ni toba. Nguvu za Mungu haziwezi kurudi bila toba. Watu wanaomba nguvu ziwarudie, lakini toba haipo. Tunaposema toba ni tendo la kutambua kosa, alafu unafika ndani unatafakari, alafu unajutia, alafu unaamua kusema sasa, unaweka agano, unasema naacha na sitarudia tena. Umetambua kosa, alafu umejutia, alafu unaamua wewe mwenyewe kuacha. Wewe sio robot, una hiari. Yaani Mungu ameweka hiyo hiari, maamuzi yako wewe. Roho Mtakatifu hawezi akakulazimisha, hawezi akakuforce, hawezi akakulazimisha. Inategemea unapokeaje. Ameweka hiari kuchagua, na ndio maana akaambia wana, mtachagua hivi leo mtakayemtumikia. Yoshua anawaambia Waisraeli, ni uchaguzi, hiari. Mtu asipotubu basi Mungu atusaidie. Kwa hiyo Samsoni, hatua ya kwanza ili apokee nguvu, toba. Kwa hiyo nguvu za Mungu haziwezi kurudi kwenye kanisa bila toba. Na hata hii uamsho tunausema bila toba itakuwa ni historia na matamko tu. Toba ndio kitu cha kwanza. Na ndio maana ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 hadi 39, Petro anawaambia wale wazee, baada ya kuona wamejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, akasema tutendeje? Petro aliwahubiri, aliambia yule mliyemsulubisha yule, yule mliyemtesa yule, mkamsulubisha mkamua, ndio aliteremsha kipawa hiyo. Waisraeli wakasema tufanyeje ndugu zetu? Akasema tubuni ili mpokee hizi nguvu, toba. Sasa toba, kuna kazi hapa. Nataka niwaambie kitu kimoja ambacho Mungu amenieleza. Watu watahangaika wasipojazwa nguvu sasa hivi. Kwa sababu nimerudia kulisema hili na nilizungumza hapa miaka juzi, nikasema kuna mambo mawili yatasumbua dunia. Jambo la kwanza, uchumi wa dunia utasumbuka. Bila nguvu huwezi kupata, hata kama unafanya biashara au kazi. Alafu jambo la pili, magonjwa. Na ndio maana hata wanaoumwa lazima tuchukue mkakati kama kanisa, tukatae magonjwa yote. Hatutaki vifo vya ghafla, vifo vije kwa wakati wa Mungu, mtu kuondoka duniani. Hao wagonjwa wote, kwa sababu madaktari wana ukomo. Kwa hiyo Samsoni alitubu, asema, Bwana unikumbuke na kuomba ukanitie nguvu. La pili akasema nitie nguvu, nirudishie nguvu Baba, nijilipiza kisasi na hao Wafilisti walioning'oa macho. Nakumbuka Samsoni aliporudisha, nafikiri mnasoma wasomaji wa Biblia, siku ile wale Wafilisti wana ngoma yao kwa mungu wao Dagoni, unakumbuka? Ukisoma hiyo historia yote unaielewa. Wakampeleka Samsoni akashika nguzo za lile hekalu. Aliua watu wangapi jamani? Zaidi ya 3000, si ndio? Mnakumbuka? Ni wengi zaidi ya wale waliowaua akiwa hai. Kwa hiyo hitaji kubwa ni lipi? Ni kurudisha nguvu zilizopotea. Kwa hiyo tunaposema nguvu ni ule uungu unarudi. Ukisoma Warumi ile 3 mstari 23, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Dhambi ndio inasababisha nguvu za Mungu ziondoke. Kupungukiwa utukufu, kupungukiwa nguvu za Mungu, dhambi. Na hii dhambi wengi wanapelekea dhambi tu ya uzinzi na ulevi. No, dhambi ni kuwa kinyume kwa kile ambacho Mungu anakuambia usifanye au ufanye. Nirudie tena, dhambi. Na hapa ndio jaribu kubwa lililopo kwa watakatifu wa leo. Wengi ni wezi wa mafungu ya kumi. Sikiliza. Sikilizeni watakatifu.
Mimi ninapozungumza haya nazungumza kwa uzoefu. Nilipoandika kile kitabu cha faida ya kutoa sadaka, Mungu alisema na mimi tangu nikiwa nimeokoka. Niliwahi kutoa ushuhuda. Mimi fungu la 10 sikufundishwa, nilikuja kufundishwa baadaye na mchungaji. Siku nilipookoka, siku ya tatu, ninasikia sauti inaniambia, George, kesho kutwa unaenda kupata mshahara wako. Hapo ni mshirika mchanga. Unaenda kupata mshahara wako, utatoa 10% peleka kanisani kwa mchungaji. Tena naambiwa andika kwenye bahasha, weka kwenye bahasha, kapige magoti akuombe mchungaji fungu la 10. Hakuniambia mtu. Naisikia sauti ya Yesu. Si Yesu ananiambia huyu mtu aliyeokoka siku tatu. Ndio maana leo ninapata shida kwa Mkristo asipotoa fungu la 10. Na ndugu, nataka nikwambie ndugu yangu, huwezi kwenda mbinguni. Wewe kataa ukubali, lakini nataka nikwambie kama huyu Yesu aliyeniambia nimeokoka siku tatu, ananiambia nitoe fungu la 10, ananiambia nitoe fungu la 10 kabla hata sijafundishwa. Alafu huyu Yesu huyu aliyeniambia huyu, kama sio yeye, utaona itakachokutokea. Na hii ndio dhambi ya kanisa, kula hela ambayo Mungu alitaka uitoe madhabahuni. Na mawazo ya Wakristo wengi wanafikiria eti kwa ajili ya mchungaji. Mungu hana haja ya hela yako, hana haja. Hata wewe usipotoa, Mungu ataleta watu wa kutoa, atafanya kazi yake. Mimi nilipochukua ile pesa nikasema, unaniambiaje? Ambia utapeleka tena, nilikuwa naabudia kwenye nyumba ya mtu. Niwahi kuzungumza hapa, nirudie kwa faida ya wengine. Ambia utapeleka. Alafu akisha hivi nilipopata ule mshahara nikakata nikaweka kwenye bahasha. Huyu ni mtu aliyeokoka siku tatu lakini amejaa roho. Sasa roho gani huyu asiyetoa mafungu ya 10? Muulize jirani yako, roho gani asiyetoa mafungu ya 10 huyu? Hivi umejaa roho kweli? Mwambie sio kunena kwa lugha, ni kumtii Mungu. Ah, mbona msemi? Muulize jirani yako, bwana, roho gani asiyetoa mafungu ya 10 huyu? Hivi ni Roho Mtakatifu kweli huyu? Mimi nimeokoka siku tatu. Ndio ninabaki ninashangaa. Kanisa nawaambia hivi, asilimia kubwa itabaki kwa sababu ya dhambi. Mimi nitakueleza, nasikia niseme haya, kama nitakapoishia Mungu akinipa neema wakati mwingine nitaendelea, lakini niishie haya Mungu anayeniambia. Mimi hata mimi mwenyewe nibaki nimeshangaa. Mimi nikachukua Jumamosi yake nikatenga ile yangu nikapeleka. Nikamkuta yule mchungaji kule Mbeya analima kahawa. Anapalilia kahawa, nikamwita nikamwambia kijana wake mwite mchungaji. Alipokuja, niwahi kusema hapa nirudie kwa wengine. Alipokuja nikamwambia, vipi George, mbona umekuja asubuhi? Nikamwambia bwana, juzi wakati nimekaa nasikia sauti inaniambia, George, unapoenda kupata mshahara wako toa 10% weka kwenye bahasha uje uniombee. Alafu nimeambiwa mchele na sukari nikuletee. Akasema umesikia nini? Nikamwambia nimesikia sauti. Wala sijawahi kufundishwa kama kuna kutoa fungu la kumi, lakini sauti ya Yesu. Na hiyo sauti ndio itakaye parapanda itakapopigwa na mwaliko wa malaika ndio itakaye nisababisha mimi ninyakuliwe. Kama usikii sauti na usikii na kuambia usitegemee kunyakuliwa. Sauti ya Mungu. Jamani, sijui mnanielewa? Sauti ya Mungu lazima usikie. Sio kwa habari tu ya mawasiliano na Mungu, lakini ndio itakayosababisha parapanda la Mungu. Utasikia mwaliko wa malaika, Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 hadi 17 pale. Akasema umesikia nini? Nikamwambia sauti. Imekwambiaje? Nikamwambia ameniambia nitoe 10% nilete na mchele na sabuni na sukari na mafuta. Yule mchungaji akaanza kutoa machozi. Analia. Anasema George, huyo ni Roho Mtakatifu huyo. Usimzimishe. Usimhuzunishe. Akaniombea yule mchungaji. Alafu alitamka maneno haya mpaka leo siyasahau. Baba, bariki kijana huyu. Bwana mfanye kuwa mwinjilisti. Sasa mimi nasema huyu baba anaomba mwinjilisti, mimi sijui maana mwinjilisti. Mtu mchanga na siku tatu unaomba uinjilisti. Muombe baba, mfanye kuwa kiongozi na askofu. Nikasema askofu maana yake nini? Mimi nikasema huyu mzee nini? Lakini ndio alinitokea. Tunapoomba maombi hapa, sadaka tunapoombea, Sio bure, usifikirie mchezo. Hatuchezi kwenye madhabahu hii. Hata unapotoa vitu alafu tunatamka maneno yanakuwa. Sasa ikuishia hapo. Nikapewa kazi nyingine. Tulikuwa tunaabudia kwenye nyumba ya mtu, anaambiwa, Joji, unaona unaabudia hapo? Muulize mchungaji, mna kiwanja? Nikamwambia mchungaji, mna kiwanja, mbona mjajenga kanisa tunaabudia hapa? Sema hatuna hela mchungaji, hatuna hela Joji. Nikamwambia hamna mtu anayeuza. Anasema vipo viwanja lakini hatuna hela. Sauti inaniambia huyu ni mshirika, ana siku tatu anasikia sauti inamwambia wewe utanunua kiwanja. Wewe unanunua kiwanja. Nikasema sawa. Nilivyo baadaye nikamwambia usimwambie mtu tutafute hicho kiwanja mtu kijana. Kesho yake Jumatatu yake nikaenda kuchukua pesa benki nikalipa kiwanja. Nilipolipa kiwanja nikamwambia sasa tunajengaje? Sema ndio hivyo sasa tofali na mimi. Ananiambia wewe utafyatulisha tofali, zichome tofali, utajenga kanisa hili. Mtu huyo huyu ni mtu mchanga. Ndio maana mimi nashangaa leo ni roho gani aliyoko kwa Wakristo asiyesikia huyu? Hivi roho wa Mungu kweli yupo? Kwa sababu mimi nikiwa mchanga nasikia hiyo. Na nimejenga lile kanisa ndani ya mwezi mmoja na nusu kwa pesa yangu, wala sikuambiwa na mtu wala hatukuchangisha. Nikatongesha mabenchi, nikanunua Biblia, nikaweka tenzi za rohoni. Au nimwambia mchungaji useme lolote. Nyamaza kimya. Mungu ananiambia mwambie asizungumze kwamba ni wewe. Sauti ndio ikaniambia hii ndio kazi yako ninayekutuma kwenye ulimwengu. Utakuwa unapanda makanisa, unajenga makanisa, unafanya kazi, nitakuita kwenye kazi hii. Kwa hiyo sio kwa bahati mbaya, ninajua ninachokifanya. Nimeona nizungumze haya. Lakini haya huyawezi kuyafanya bila nguvu ya Mungu. Ndio maana Samsoni alipopoteza ile nguvu akamlilia Mungu. Mchana wa leo natamani, hii ni introduction, tutangulizi. Kama Mungu atanipa neema tutaendelea, lakini mchana wa leo tuingie kwenye toba, tumwambie Mungu tumepoteza ile nguvu ya mwanzo. Kama Mungu atatupa neema tutaendelea na somo, kwa sababu ni utangulizi tu hapo. Yohana 1:12 nimalizie hapo. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Sasa ukisoma tafsiri ya Biblia nyingine, power, nguvu, mamlaka wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminiwa jina lake. Yaani wote waliompokea. Wewe uliyempokea alikupa uwezo, power, mamlaka, authority. Sasa iko wapi hiyo authority, mamlaka? Iko wapi hiyo nguvu? Tunalalamika lalamika. Tumekuwa watu duni, wanyonge. Sikilizeni, shetani kamwe hata kuachia pesa kirahisi. Kama unadhania pesa inakuja kirahisi rahisi, labda uamue ukamwabudu. Leo tumepoteza waombaji kwa sababu nguvu hakuna, hakuna wakeshaji. Ndio maana tumebakia na Ukristo wa mdomoni tu. Haleluya. Sikilizeni wapendwa, Mungu katika kipindi hiki cha mwisho anataka kuliinua kanisa kwa viwango vikubwa. Sikilizeni wapendwa, nisikilizeni wapendwa. Mimi wakati nimetoka hapa, labda niwamalizie kwa ushuhuda huu. Yaani naambiwa kwanza nilikataa kusafiri kwenda nchi za nje tena. Nikamwambia Mungu, miaka 32 nimesafiri kwa shida. Nimesafiri huko, sio kwamba ninaomba, nimesafiri. Hata hii sitaki tena, natulia na kanisa langu, nijenge kanisa langu, niendelee na kanisa langu hapa. Sikiliza Mungu alichokifanya. Baadaye nikakutana na yule kijana kule Bible College, ananiambia unakwenda Kongo. Nasema wapi? Kwenye vita kule kule. Sema eh. Nikamwambia Mungu siendi. Anambia utakwenda uende? Anambia siendi, sina hela. Anambia utakwenda hivyo hivyo. Sasa usiende uone nitakachokufanya. Wewe usishindane na Mungu bwana. Yaani Mungu ndiye mwenye mamlaka. Nikasema basi, unajua tumepledge hapa, tumechangisha changisha hapa, watu wameahidi, lakini nataka nikwambie hela iliyotoka mpaka leo. France leo mpaka leo imetoka milioni ngapi? Hebu njoo kimbia, kimbia.
Tuliahidi hapa milioni ngapi? Uone tumesafirije. Kimbia bwana wewe askari.
Tuliahidi milioni 12, zilizotoka mpaka sasa ni milioni 4 na laki 5. Kwa hiyo bado hapo kama milioni 7 na laki 5.
Sasa ukikonvert hiyo kwenye dola, hebu milioni 4 hiyo ni ngapi?
Ni kama 1000 something.
1000 dola 1,000 na mia ngapi na kitu. Sasa dola 1,000 ndio uende nayo Kongo. Nakumbuka mimi nimepata hapa 500,000, 600,000, nikasema Mungu nitaendaje sasa mimi Kongo na nituma Kongo. Mtu akatokea muujiza akanikatia tiketi ya ndege mpaka Dar es Salaam. Baadaye akatokea mtu mwingine akatukatia tiketi ya ndege mpaka Bukoba. Nimefika Bukoba, ninaenda kudraw pesa, nilikuwa na 800,000, 800,000 ukikonvert ya kwenda Uganda mpaka Kongo. Hiyo inaishia Uganda nauli. Ndio niliposafiri. Sasa siku zote hizo nimeishije? Ndio mimi nataka niwaambie Mungu yupo. Na majukumu yote ya serikalini kote kote kote, kulipia documents zote Kinshasa, kutumia wanasheria, kupeleka watu mbalimbali wa kuchapa, yani gharama zote. Yaani ukijumlisha sasa hivi na gharimu kama dola 1800. Hiyo hela nimepata wapi? Tumefika pale tukasema sisi hapa tutatembea njia ya barabara. Huko katikati wanasema kuna wale jamaa wa kuvamia, tutafanyeje? Tukamlilia Mungu. Sisi tumeenda Kongo siku zote hizo, tumekaa miezi 2, tumekula siku 8 tu. Na tunakula Jumapili jioni tu chakula kidogo. Kwani tulikuwa tupendi tushibe? Nawauliza. Siku 8 tu. Na Mungu aliniambia, George, msile. Hii mission haitafanikiwa, vibali utapata, hata pesa utapata huko unakotaka kwenda. Sasa tumelipa tiketi ya ndege pale dola 400 na kitu, watu wawili kutoka jimbo moja ila Bunia kwenda Kisangani, masaa 2.5, yani kutoka Mtwara mpaka mpakani mwa Uganda. Yani wale wote Mungu anavyofanya maajabu. Nimefika Kongo, nimekutana na mchungaji mmoja msafi, nimefika tu, ananiambia mmekuja kuanzisha kazi, nakupa gari yangu hii, utumie muda wote utakaokaa hapa. Hey, nikasema Mungu, ninaambia mimi ndio Mungu, mimi Jehova Jireh. Hii kazi ni ya kwangu. Wewe hapa ni kuomba nguvu ya Mungu tu. Tumepokelewa kule, tumefanya. Yaani mimi mpaka sasa hivi nashangaa zile hela, kuna washirika hapa wametuma pesa, nashangaa. Mungu awabariki mno. Yaani kidogo ametumbukiza hela. Na yaani hapa kuna watu magiant hapa, majitu. Mungu awabariki sana kwa sababu ya kumtii Roho Mtakatifu. Sasa nilipokuwa na tafakari mpaka kile kibali tumekipata jana, watu wamekaa miaka 10, miaka 15 kupata registration certificate ni kazi. Lakini mpaka tumepata, nasema nimekupa Kongo. Mimi nilikataa. Sasa ninachotaka kusema ni nini? Mungu akaniambia hutaweza hivi hivi, pesa unazozitaka ni nyingi. Sasa hivyo viwanja tu milioni 15 hivyo ukipiga gharama dola 5,000 hivyo viwanja 15 zaidi ya milioni 200, dola 75,000 zaidi ya milioni 200 na kitu. Utaipata hivi hivi hiyo hela kama sio maombi? Hela zipo. Mwambie jirani yako hela zipo. Nguvu tu, mwambie nguvu. Sasa tubadilishe mfumo wetu sasa, namna ya kuomba. Tuombe nguvu za Mungu. Badilisha mfumo wako. Omba nguvu za Mungu, ndio iliyompa Esther kibali. Utapanda cheo. Kuna watu watapanda vyeo hapa mara mbili mbili. Wakati nikiwa Kongo naonyesha watu wanainuliwa hapa na wameshaanza kuinuliwa, wengine watahamishwa mikoa kupelekwa huko ngazi za juu, hapo hapo. Lakini wale ambao watajitoa kwenye maombi, lakini huwezi kuomba bila nguvu ya Mungu. Mungu ametukusudia mema kanisa. Mungu hakutuapa hapa tuaibike, lakini mchana wa leo na kuhamasisha kwa sababu ni utangulizi. Mungu Cha unayeloga shetani anaologa hapo. Mengine huwezi kufanya, lakini kuwa mwaminifu, alafu kusikia sauti ya Mungu inaposema na wewe. Sikiliza, nilimkuta yule mchungaji akanipeleka kwenye machimbo yake ya dhahabu. Aliponipeleka pale, Mungu ndiye anatisha. Akaniambia sasa unaona mchungaji, nachimba, yani mule unachimba mpaka humu dhahabu unapata. Sio tofauti na huku mpaka unaingia kwenye mashimo. Wenzetu ile nchi imebarikiwa, ndio maana alafu sasa ile nchi ni ya Kikristo. Ndio maana shetani anaipiga vita. Ile nchi ni ya kuiombea. Ile watu wana hofu ya Mungu sana, kama hawajaokoka lakini wana hofu ya Mungu sana. Na ndio maana ile nchi shetani anaiwinda usiku na mchana. Yule mzee akanipeleka kwenye yale machimbo. Ananiambia niombee mchungaji. Machimbo yangu hapa mambo hayaendi, wafanya kazi nimeajiri hayaendi. Nikamwambia hilo tu. Ananiambia hata hivyo si unaona haya maji, mvua inanyesha, sina pampu, sina nini. Sasa niko pale. Mungu ajabu. Nimeomba, nimeshika udongo. Mimi nilikuwa na dola 500 mfukoni. Ni kama milioni 1 nafikiri na kitu. Na si ndio Melody? Milioni 1 na kitu. Ananiambia mchungaji, sina pampu, ningepata pampu hapa ingekuwaje? Sauti inanijia ndani. Mungu sio mchezo jamani. Mnanielewa eh? Nazungumza vitu vya sio nadharia, nazungumza maisha ya kiroho. Ananiambia George, nunua hiyo pampu wewe. Mwite huyo mzee. Na ndio hela niliyobakiwa nayo. Nikasema sababu Yesu, sasa itakuwaje hapa ndege nini? Ananiambia sio kazi yako. Msaidie huyu mzee. Nikasema mzee, hiyo pampu bei gani? Anasema dola 380 mpaka 400. Nikamwambia nitanunua mimi. Yule mzee alianguka chini analia. Nikamwambia usilie, sio mimi. Na mimi ndio niliobakiwa nayo. Unajua imani ni kuhatarisha nini? Maisha. Ukitaka kumuona Mungu na viwango vyake, hatarisha nini? Maisha. Unapoambiwa usiwe na mjadala. Hata sikumwambia kijana wangu, maana angeanza kuniambia sasa mchungaji tutasafirije? Itakuwaje kwaje? Nikaona hapa ninyamaze mimi na huyu mzee. Nikamwambia usimwambie mtu. Nikamwita pembeni, kesho yake nikamwita, kanijia na gari yake, tukaenda dukani, tukatafuta, tukapata ya dola kama 400, 400 na kitu hivi. Kanunua. Na mchungaji, kijana wangu ananiambia, umepata wapi? Nikamwambia Yesu huyu. Mimi sikumwambia kuna nini. Tukanunua, akapeleka kule, ndio vijana wakaanza kutoa ya maji na kuanza kuchimba udongo kila kitu. Unajua kilichotokea? Nimekaa, nimeona napigiwa simu kutoka huko huko Tanzania. Natumbukiza kiasi fulani hicho, natumbukiza kiasi fulani hicho, natumbukiza kiasi fulani hicho, mpaka tumepata hela ya kutuwezesha sisi kwenda Kisangani, jimbo lingine kwa ndege. Tumekaa kule, tumenunua magodoro ya wale wachungaji, tumenunua sola paa kuweka kwenye ile nyumba ambayo tulikuwa tumefikia. Hayo yote tumeyafanya. Na wakati wa tulichelewa, ibidi tuongeze visa karibu dola 400. Hizo hela zimetoka kwa washirika hapa Shangani. Pigie Yesu makofi. Sasa hii kazi ina malipo. Na washuhudieni mjue kwamba sio kwa uwezo wala kwa nguvu. Yaani mtu mpaka atoe hela yako mpendwa, lazima uwe na nguvu ya ziada. Sasa Mungu anakusudia kututajirisha. Mungu anakusudia kanisa lipaishe. Mungu anakusudia kuwainua watu hapa. Wengine mtakuwa mawaziri hapa. Wengine mtakuwa wakurugenzi na wakuu wa mikoa hapa. Sikilizeni. Haya mambo ninakuambia, unazungumza kama kawaida kitu nilichoonyeshwa. Mungu atawainua watu baada ya kazi na masumbuko yenu. Mungu anaenda kuwabariki watu hapa. Kwa hiyo usichoke, fanya kazi ya Mungu. Simama juu. Rikabakatakaraba. Cha kuomba kwa sababu umekata tamaa. Unahitaji nguvu ya Mungu. Mimi nitakachokuombea hapa ni nguvu ya Mungu. Hata kama una magonjwa na matatizo, nguvu ya Mungu. Wewe unasema kwa kweli nimebakia mkame, sina nguvu, sina kitu mimi, nimechoka, nimekata tamaa. Nguvu ya Mungu tu ndio iliyompa kibali Esther. Nguvu ya Mungu ndio ilisababisha Samson au apige watu 1000. Nguvu ya Mungu ndio ilisababisha ashike wale mbweha 300. Nguvu ya Mungu ndio iliangusha hekalu la Dagon. Nguvu ya Mungu. Inawezekana unajijua ulivyokuwa, ulikuwa mtu shujaa, ulikuwa mtu wa imani, lakini umepoteza ile uwepo wa Mungu. Lakini Mungu yuko tayari kukusaidia mchana wa leo. Wewe unayesema kwa kweli nimepoteza hali ya uwepo wa Mungu, nilikuwa Ni shujaa wa maombi, nilikuwa ninahudhuria ibada, lakini ile nguvu imepotea, nataka nirudi kwenye viwango vyangu. Wewe ambao unasikia ndani ya moyo wako, utakachokuombea ni nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu tu.